Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Amour Hamad Amour amepongeza uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa kuwa ndio halmashauri ya kwanza kutekeleza agizo la serikali kuhusu kutenga maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya viwanda, ambapo jiji hilo limetenga jumla ya hekta 160 sawa na viwanja 101. Kauli hiyo imetolewa mara baada ya kutembelea eneo hilo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda lililopo katika eneo la Pongwe nje kidogo ya jiji hilo. Taarifa zaidi na Betha Mombela kutoka Tanga.
Halmashauri ya jiji la Tanga imekuwa halmashauri ya 185 kwa Tanzania bara katika kupitiwa na mbio za mwenge wa uhuru kwa mwaka 2017. Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mwaka 2017 Amour Hamad Amour akaelezea namna halmashauri ya jiji ilivyotekeleza agizo la serikali kwa vitendo.
Katika kuanzisha viwanda vidogo vidogo, lakini pia tumejionea viwanda vya kati na baadhi ya maeneo tumekuta viwanda vikubwa ambavyo viko ndani ya nchi yetu. Viwanda hivi vinategemewa kwa asilimia kubwa sana kuongeza pato la serikali, kuleta ajira nyingi na endelevu, kuleta uwiano baina ya miji na vijiji.
Kwa upande wake, mmoja wa wakimbiza mwenge kitaifa Fredrick Ndahani yeye akazungumzia swala la bandari bubu.
Kuna bandari bubu nyingi sana kwenye bandari hii, kwenye ukanda wa bahari ya Hindi. Ni jukumu lenu ninyi mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama kuhakikisha kwamba mnazifunga bandari zote bubu. Sasa bandari hizi ndizo zinaingiza bidhaa mbalimbali feki, lakini pia tunakosesha mapato ya serikali yetu kwa kutumia hizo bandari bubu.
Miongoni mwa miradi iliyozinduliwa ni pamoja na duka la dawa baridi kwa ajili ya wakazi wa jiji la Tanga. Na hapa waziri mwenye dhamana ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu anazungumza kuhusiana na bajeti, huku mganga mkuu wa jiji la Tanga Jerry Kanga akizungumzia lengo la duka hilo.
Leo bajeti ya dawa kwa jiji la Tanga chini ya utawala wa Magufuli imefika mpaka milioni 439 kutoka 139 mpaka 449.
Lengo kuu la duka la jamii ni kuimarisha huduma bora za afya kwa jamii na kuwezesha upatikanaji wa dawa, vitendanishi, vifaa tiba karibu zaidi na wananchi kwa muda wote, ubora na kukubalika kwa bei nafuu.
Musa Mbaruku ni mbunge wa jimbo la Tanga.
Tanga bado ni mji wa amani, utulivu na watu ni wakarimu na vile vile ni waungwana. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji mje kuwekeza Tanga katika jiji ambalo tumedhamiria kwa dhati kabisa tuanze kufanya uwekezaji katika viwanda.
Hili ni eneo la uwekezaji maalum kwa ajili ya viwanda, limetengwa na halmashauri ya jiji la Tanga. Thamani ya eneo hili la mradi huu ni zaidi ya shilingi bilioni 10. Nikiripoti kutoka eneo hili la Pongwe jijini Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.